Rais Kenyatta amevunja kimya chake kuhusiana na ripoti ya kimataifa iliyohusisha familia yake na akaunti za fedha nje ya nchi. Ripoti hiyo iliyochapishwa na muungano wa wanahabari wa kimataifa wa uchunguzi. Kwenye taarifa yake, Rais amesema atatoa taarifa kamili atakaporejea humu nchini, akisema kuwa ripoti hiyo itasaidia pakubwa katika kutoa uwazi wa fedha nchini. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akiwa ameondoka nchini kwa ziara rasmi nchini Ethiopia na Marekani, ripoti ya Pandora imezidi kuzua gumzo.
Pandora Papers.
Kulingana na rekodi kutoka kwa kampuni ya sheria ya Alcogal iliyoko Panama, iliyokabidhiwa muungano wa wanahabari wanaofanya uchunguzi kote ulimwenguni na ambayo imekabidhiwa zaidi ya wanahabari 600 na vyombo vya habari duniani. Ripoti hiyo ikisema kuwa familia ya Rais Uhuru Kenyatta inamiliki kampuni saba, mbili zikiwa zimesajiliwa bila kutambuliwa Panama na nyingine tano zikisajiliwa katika visiwa vya Virgin nchini Uingereza, ambavyo hutoa fursa kwa watu matajiri ulimwenguni kuweza kuwekeza fedha zao na kulipa ushuru wa chini au wakati mwingine kukosa kulipia ushuru. Rekodi hizo zinaonyesha moja ya kampuni chini ya visiwa vya Virgin inamiliki nyumba katikati mwa jiji la London, huku kampuni mbili nyingine zikiwa na uwekezaji wa mamilioni ya dola. Kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2004, Mama Ngina Kenyatta na wanawe Christine Kenyatta na Anna Nyokabi walikuwa wamiliki wa kampuni moja iliyokuwa imesajiliwa katika visiwa vya Virgin na ambayo ilitambulika kama Milran International Limited na ambayo Christine na Nyokabi walitumia kununua ghorofa moja katika mtaa mmoja wa kifahari jijini London. Ni ghorofa ambayo inagharimu zaidi ya dola milioni 1 kwa sasa. Kulingana na rekodi za Pandora, nduguye Rais Kenyatta Muhoho Kenyatta alikuwa na kampuni tatu zilizosajiliwa katika visiwa vya Virgin, Uingereza. Moja ya kampuni hizo ilikuwa na akaunti ya benki iliyokuwa na uwekezaji wa dola milioni 31.6 mwaka 2016 na nyingine iliyokuwa na uwekezaji katika benki moja jijini London. Rekodi hizo zinaonyesha kuwa familia ya Rais Kenyatta ilianza kuwekeza katika mataifa hayo kabla yake kuwa rais, hata ingawa kampuni mbili zilifunguliwa wakati ambapo serikali ya rais mstaafu Mwai Kibaki ilikuwa ikipiga msasa uporaji wa mali wakati wa uongozi wa hayati Rais Daniel Arap Moi. Mali hii ya familia ya Rais Kenyatta katika mataifa ya nje ikiwa tu ni mojawapo wa mali wanayomiliki. Uchunguzi uliofanywa na waliochunguza mali ya familia ya rais imeonyesha kuwa hakuna ushahidi kuwa familia hiyo imehusika popote na ufisadi katika kupata mali yao. Rais Kenyatta katika ujumbe kwa vyombo vya habari kuhusiana na rekodi hizo amesema kuwa ripoti hiyo itawezesha pakubwa kuwepo kwa uwazi wa kifedha ambayo inahitajika nchini na kote duniani. Rais akiongeza kuwa kupitishwa kwa pesa haramu, mali inayopatikana kiharamu na ufisadi kunakolea katika mazingira ya siri na giza. Rais akisema kuwa rekodi za Pandora na ukaguzi utakaofuatia utaondoa pazia ya siri kwa wale ambao hawawezi kuelezea namna walivyopata utajiri wao. Rais Kenyatta ameahidi kutoa taarifa kamili atakaporejea nchini baada ya kukamilisha ziara nchini Marekani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.